Inawezekana ikawa taarifa ya kushangaza kidogo kwa baadhi ya washabiki wa soka ama mashabiki wa soka hapa nchini Tanzania na nchi ya Tanzania, lakini kwa nchi ya Tanzania haitakuwa ni mshangao zaidi, lakini hapa ndani inaweza ikawa mzozo, na tayari imeshaanza kujadiliwa katika sehemu mbalimbali kama magrupu ya michezo kunako mtandao wa WhatsApp, lakini huko Facebook pamoja na sehemu zingine kama Instagram, wengi wameanza kujadili huku wakirushiana maneno hapa na pale, wakidai kwamba hoja hii inaweza isiwe ya msingi. Lakini waandaaji wa mashindano haya wenyewe SportPesa tayari ndio wametoa taarifa, na taarifa hii ni rasmi sasa moja kwa moja kwamba tarehe 16 mwezi wa pili 2019 uwanja wa Taifa, kuna mechi kali kati ya Everton dhidi ya Simba. Sasa wengi wakajiuliza inawezekanaje kati Simba hawajaweza kuibuka kama mabingwa wa SportPesa na kuweza kuchukua zile milioni 70. Sasa moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha Simba waweze kuchukua ama kuweza kuchukua nafasi hiyo kunako kucheza dhidi ya Everton ni kwamba walioingia wote nusu fainali hakuna hata timu moja ambayo inadhaminiwa na SportPesa, kwa maana kwamba Mbao Football Club, wale KK Sharks pamoja na Bandari ambao wote waliingia nusu fainali pamoja na Simba, hakuna aliyedhaminiwa na SportPesa. Hakuna, yani mdhamini wao sio SportPesa. Zaidi ya hao aliyedhaminiwa na SportPesa ni Simba peke yake, yani Msimbazi wa Kariakoo. Sasa ndio ambao wataruhusiwa kucheza tarehe 16 mwezi wa pili 2019 dimba la Taifa dhidi ya Everton, kwa maana kwamba mashindano haya yalihitaji watu waliodhaminiwa na SportPesa ndio watakaocheza dhidi ya Everton ambao nao pia ni kutokea Uingereza, ambao wenyewe pia wamedhaminiwa na SportPesa. Sikiliza kidogo mjadala huu ambao ulikuwa ukifanyika hapa na baadhi ya wadau, watangazaji hawa wakizungumzia swala hili, na wenyewe pia walikuwa na machache ya kuzungumza kuhusiana na hili, huku na wenyewe wakikazia pale pale kwamba Simba dhidi ya Everton kwa sababu ya kile ambacho kinaendelea. Mnazungumziaje swala hili?
Kariobangi, Mbao, Bandari, hawa sio wadhamini ya watu ambao waliandaa michuano ya Super Cup hapa.
Ndio. Ndio, wale si waalikwa, waalikwa.
Umeelewa? Sasa kwa sababu wale ni waalikwa, hawaruhusiwi kwenda kucheza mechi dhidi ya Everton kwa sababu wao hawana udhamini ya waandaaji. Kwa hiyo mnyama Simba anaenda kucheza na Everton. Mnyama Simba ukiwatoa, kwa sababu mnyama si amefika ni kama nusu finali kwenye wale wanne.
Anacheza na Everton. Ndio, ndio.
Mnyama peke yake ndio amedhaminiwa na hao wadhamini wake.
Ndio.
Kwa hiyo mnyama ndio anaenda kucheza na Everton.
Naam, yote kwa yote hayo ndio yalikuwa mjadala wao machache kuhusiana na yale ambayo walikuwa wakizungumza kuhusiana na ambayo yanaendelea, lakini kubwa zaidi ikumbukwe kwamba vigezo na masharti kuzingatiwa. SportPesa wenyewe hawa ndio ambao wamedhamini timu ya Simba na wameidhamini hapa Tanzania. Wana timu takriban isiyopungua 4 kama si tatu, ambako ni Young Dar es Salaam Africans, Singida United pamoja na Simba Sports Club, lakini pia nchini Kenya kama Gor Mahia na timu kadhaa wa kadhaa ambako wengine waliingia wakiwa kama waalikwa katika mchezo huo ama michuano hiyo ambayo ilifanyika takriban siku 6 na kuweza kumalizika, ambako mshindi ni KK Sharks Kariobangi, ambako waliibuka na kombe hilo na kuweza kuchukua milioni 70 katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, ambako wenyeji walikuwa ni Watanzania, lakini timu za Tanzania zikashindwa kuondoka nalo. Sasa kwa kigezo cha Simba kuingia nusu finali, basi inasababisha wenyewe kwenda kucheza mchezo wa Everton dhidi yao ambako itakuwa ni Taifa jijini Dar es Salaam 16 mwezi wa pili 2019. So siku nyingi zijazo ni chache, kwa tusubiri kuona kile ambacho kitafuata kunako mchezo huo na mengine mengi ambayo yanaendelea kuzungumzwa, bado tutaendelea kukuletea moja kwa moja. Mimi naitwa Kevin Novat kutoka hapa Raylisha Online TV na kuletea taarifa hizi moja kwa moja, lakini pia nikuhakikishie kwamba ukisubscribe channel yetu itakuwa ni sehemu ya familia ya Raylisha Online TV, lakini pia baada ya hapo pia pembeni yake kuna kikengele kitakujia, ukikibonyeza hicho unajihakikishia mazingira ya taarifa moja kwa moja bila kikwazo cha aina yoyote. Hii ni taarifa rasmi nimekusogezea kupitia Raylisha Online TV. Asante na nikutakie wakati mwema.